Na kushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya uhai. Mheshimiwa Spika, Wizara hii ya TAMISEMI ndio ina jukumu kubwa sana katika ustawi wa maisha ya wananchi, kwa sababu ndio inagusa moja kwa moja kila kitu ambacho kinafanyika kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kuna swala la fedha kutengwa na fedha kwenda, na zikishakwenda kule kwenye halmashauri zetu zile fedha zinatumika sawa sawa. Hiyo ndio hoja ya msingi. Kodi ya wananchi ambayo inakwenda kule, tunataraji iende katekeleze miradi ya maendeleo yenye tija kwa wananchi. Swali la kujiuliza, je, zile fedha zikifika kule zinafanya lile ambalo limekusudiwa? Mheshimiwa Spika, ukisoma ripoti ya CAG hii aliyoiwasilisha juzi kwenye miradi ya maendeleo ukurasa wa 137, CAG anasema kumefanyika uwekezaji wa bilioni 533.68 ambao hauna tija. Uwekezaji huu umefanyika kwenye mambo gani? Mheshimiwa Spika, uwekezaji umefanyika kwenye ujenzi wa masoko, uwekezaji umefanyika kwenye ujenzi wa vituo vya mabasi. Mheshimiwa Spika, na kutolea mfano mdogo, kule kwetu Mtwara kuna soko limejengwa linaitwa soko la Chuno, limejengwa kwa kodi ya Watanzania bilioni 5.5. Mheshimiwa Spika, kwanza katika hali ya kawaida unaweza kujiuliza, huyo mtu ambaye alikuwa amependekeza lile soko lijengwe kule alikuwa anawaza kitu gani? Ni tofauti na uelekeo wa watu wanakoelekea. Watu wanaokaa kule ni wachache, kwa sababu sisi Watanzania tumezoea, unatamani sokoni, unatoka kwenye shughuli zako, you just go there, unapiki, unaondoka. Sasa kama amekujengea tofauti na uelekeo wa watu wengi wanaokaa, unategemea hilo soko wateja wake wanatokea wapi? Maana yake ni nini, Mheshimiwa Spika? Bilioni 5.5 zimelala pale, hazina tija. Kwa sababu hizi ni kodi za wananchi, tunataraji ziende zikawekeze kwenye miradi ambayo ina tija. Kabla serikali haijapeleka pesa nyingi kiasi hicho, ifanye tathmini, hapa tunapokwenda kuwekeza, uwekezaji huu utaleta tija. Mheshimiwa Spika, hilo swala la kwanza. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, tukienda kusoma ripoti ya CAG hii mpya, sio kwamba kila mwaka hakuna ubadhilifu, lakini hii nayo imesheheni kwa ubadhilifu. Mheshimiwa Spika, kila ukienda kwenye halmashauri shida ni pesa, watu wanapiga pesa. Maana yake ni nini, Mheshimiwa Spika? Wizara inatakiwa ijitathmini, ina kitengo cha ufuatiliaji na tathmini, muende mkafuatilie pesa zinazopelekwa. Nikupe mfano mdogo, Mheshimiwa Spika. Mimi nilitake time nikasoma. Kule kwetu Mtwara kulikuwa na mradi wa kufunga taa za barabarani. Mheshimiwa Spika, kwenye mkataba nakupa mfano mdogo. Kwenye ripoti ya maendeleo ukurasa wa 54, ripoti ya CAG, malipo ya ziada ya taa za barabarani Mtwara, hiyo halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, taa moja ilitakiwa ilipwe milioni 7,500,000. Taa moja imeenda kulipwa milioni 18,142,000. Hata kama ni tofauti kwamba bei imeongezeka, bei imepanda kutoka milioni 7 mpaka milioni 18. Kwa maana hiyo pesa zimepotea shilingi milioni 588. Milioni 588, Mheshimiwa Spika, si zinajenga kituo cha afya kabisa hizo? Kwa sababu kituo cha afya kilikuwa kinajengwa kwa milioni 450 mpaka 500. Hizi mtu kalipwa tu kwa matakwa ya watu wachache. Ndio maana nimesema pamoja na hizo pesa kidogo ambazo zinakwenda, nyinyi kama wizara mna kazi kubwa sana ya kufuatilia kuhakikisha pesa zinazokwenda kule zinaleta tija kwa wananchi.